Sasa wakati takwimu za Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, zikionyesha maambukizi ya ugonjwa huo yameshuka kwa asilimia 47, ripoti mpya ya Wizara ya Afya inaonyesha viashiria vya uwezekano wa kuongezeka kwa virusi kutoka kwa wasiokuwa wanandoa wala wachumba, yani michepuko. Ripoti hiyo ya utafiti wa afya, malaria na viashiria iliyotolewa na wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeonyesha kuwepo kwa idadi kubwa ya ufanyaji wa ngono zembe kwa michepuko, hali inayoweza kusababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa unaambiwa hivi, asilimia 22 tu ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 ambao waliojiwa walifanya ngono kwa kutumia kondom kwa michepuko yao, huku wanaume wenye umri huo asilimia 43 pekee ndio waliotumia kondom walivyoshiriki tendo hilo na michepuko yao. Takwimu hizo zinamaanisha wanawake wapo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa kutokana na kushiriki ngono kwa kiasi kikubwa na wanaume wasiokuwa waume zao bila kutumia kinga. Asilimia hiyo ni sawa na mwanamke mmoja kati ya wanawake watano wanaoshiriki ngono na michepuko, yaani hawatumii kondom. Pia wanaume wawili kati ya watano wanaoshiriki ngono na wanawake, yaani michepuko, na hawatumii kondom. Vilevile, katika kuonyesha kuwa hatari ya kuenea kuongezeka kwa maambukizi ya ukimwi inazidi kuwa kubwa, ripoti hiyo imeonyesha wastani wa kila mwanaume mmoja amewahi kushiriki ngono na wanawake wa 8.3. Kwa upande wa wanawake, ripoti inaonyesha wastani wa kila mwanamke amewahi kushiriki ngono na wanaume wa 3.2 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49. Hata hivyo, ripoti inaendelea kutaja mikoa ya Dar es Salaam, Lindi na Dodoma kuongoza kwa kuwa na watu wenye wapenzi zaidi ya wawili. Ripoti hiyo ambayo ilizinduliwa juzi Dodoma na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu inaeleza takwimu zinazohusu maambukizi ya ukimwi zitasaidia kwenye kudhibiti ugonjwa huo.